Ni ujumbe ambao ni muhimu kwa wakati huu, lakini he was within the spirit of the day. Iliingia vizuri sana. Na pia ni ujumbe ule ambao, kwa sababu ni nani alikuwa anahubiriwa hapo hivyo? Raila amekufa, Raila hayuko serikalini. Ni nani walikuwa anahubiriwa ujumbe huu hasa wa kutenda haki, wa kutawala vyema, wa kutoiba? Ni nani hasa? Ni serikali ambayo is the government of the day. So ilikuwa bado alikuwa na inject. Alipigiwa makofi kwa sababu alikuwa na inject. Kwa sababu Raila ndiye alikuwa chief injector. Ameinject kwa muda mrefu. Hata wakati ule amechukua hii likizo kidogo ya kuanzia last year, he still remained the ideal and the father of all injectors. So wakati ule askofu anafanya kazi hiyo, watu wanakumbuka hasa kabisa Raila's life mission. Yeah.
Wakati ambapo tunayazungumzia hayo, pia ameyazungumzia masuala ya ufisadi, na ninajua hili swala la ufisadi, na hiyo jana nilikuwa nawauliza baadhi ya viongozi ambao nilikuwa na wao kuhusiana na swala la ufisadi ambalo Raila Odinga aliimba dhidi yake, na ni kitu ambacho pia baadhi ya viongozi akiwemo Mama Ida Odinga siku hii ya leo wamesema kwamba mikono yake Raila Odinga haikuwahi kuingia katika lile kopo ambalo linahusisha resources za wananchi. Na nikawa nikifikiria kufikia sasa Raila wakati ambapo pia ameondoka, ni kwamba bado ipo shida na ufisadi. Alikuwa amefoka sana kwa wabunge kuhusiana na swala hili.
Nadhani ni vyema pia kukubali ama kuwa na ule acceptance kuwa hamna siku yoyote ile ambayo hakutakuwepo completely hakutakuwepo na corruption. Lakini kile ambacho lazima tuwe na imani ndani, we have faith in the fact that tukiweka systems in place, katiba, framework, policies, sheria zile ambazo za kuzuia ufisadi na ubadhirifu wa pesa ya umma, kuwa sheria hizo zitafanya kazi. Na culture ya watu kuchukia rushwa na kufanya mambo haya mengine yote, hiyo culture itafanya nini? Culture hiyo itakuwa inculcated ili pesa ya umma iende kwenye miradi ile ambayo imepangiwa na ifanye kazi ile ambayo inahitajika kufanya. Hiyo ilikuwa Raila's lifelong message. Tulimjua kwa sababu hiyo. Lakini bado tunaona kwa sasa, ukimuuliza Mkenya wa kawaida atakwambia serikali ya sasa haifanyi vyema. The government is not doing justice to the resources that we have. As in, kuna a lot of incompetence, kuna a lot of corruption. Wakenya wa kawaida, yule mtu ambaye si lazima kuambia amesoma sijui records za Auditor General, wanaangalia tu vile vitu vinafanywa.